Tokea mambo mengi, na haya yote yametokea kwa sababu kuna mmoja aliyetangaza uasi katika nchi yetu, yuko mahali ambapo anastahili kuwepo mtu wa aina ya yale aliyoyasema. Sasa Martha Karua mmoja anaitwa, na wanaharakati wenzake wawili ambao wamejificha kwenye kivuli cha wanaharakati watetezi wa haki za binadamu na wanasheria sijui, ambao sasa wanataka kuingilia mambo ya kisheria ya taifa ambalo haliwahusu. Na lengo la kwanza ni kuvunja haya mahusiano mazuri ambayo tuko nayo. Itakumbukwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais na mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kulihutubia bunge la Kenya. Haya hayaji tu, ni mahusiano bora ambayo yamejengwa kwenye haya mataifa mawili. Lakini kitu cha ajabu, watu ambao wamejitokeza hawa kina Martha Karua, kwanza hata huko kwao hana historia nzuri. Martha Karua tunataka kumwambia, na wanatuma vijana wao wanatukana. Tanzania sio shamba la bibi. Yaani huwezi kutoka kwenu huko ukaja ukamkashifu rais wetu, ukamtukana, ukaibagaza nchi yetu, eti sisi tukakaa tu hivi tunakuangalia tu. Haiko hivyo. Leo Martha Karua anatoka kwao anakuja kwetu kuja, unajua hakuna mtu anazuiwa kuja Tanzania, anazuiwa kuja Tanzania kutoka taifa lolote lile, kwa sababu Tanzania biblical ndio nyuma ya milima ya Kushi, ambako Mungu anasema utajiri wangu uko nyuma ya milima ya Kushi. Kama hujui, ukisoma theolojia, nyuma ya milima ya Kushi ni katikati ya Tanzania na Kenya hapa kwenye Biblia. Leo anatokea mtu mahali ambapo Mungu anasema ndipo amani yangu na utajiri ulipo, anataka kuiharibu. Na hawa watu hawajakuja bahati mbaya, labda ninyi hamjui. Hawa watu wanatumika na baadhi ya watu wenye hofu ya kuendelea kushindwa katika taifa letu. Na hawa sio wengine, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi nilikuwa kule, najua wana mipango mingi sana miovu hawa watu. Wanalipwa viposho huko, waje waharibu amani yetu, waje waharibu utulivu wetu. Tumeona ni kwa namna gani nchi ya Kenya hawa watu wakiongozwa na Martha Karua namna walivyosababisha machafuko makubwa 2007. Lakini juzi juzi tu hapa wote mmeona Kenya nini kilikuwa kinatokea. Lakini nyuma ya hayo yote alikuwa anatokea Martha Karua alikuwepo.